أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون. من لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسية، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja nami kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia pekee kwetu Waislamu itakayotuingiza katika pepo, na ni zawadi pekee ambayo itatufikisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa salama. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Twatakiwa tuchukue zawadi, na ni zawadi gani? Si zawadi nyingine bali ni zawadi ya uchamungu. Watukufu wa Kiislamu, kama kuna jambo la kufanyiwa maandalizi na maandalizi yalokuwa makubwa, ikawa jambo hilo la tushughulisha nafsi zetu, ikawa twalifanyia kazi sana jambo hilo katika kulifanyia maandalizi, basi jambo hilo lisengetokea jengine kuliko mauti, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al jannati faqad faz wama al hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah Subhanahu wa Ta'ala atufahamisha ya kwamba kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Subhana man kataba albaqa'u li nafsihi wa kataba alfana'u li jami'i khalqihi. Ametakasika yule ambaye aliandika kubakia kwake ni kwake yeye mwenyewe, Na akaandika kutoweka, kuondoka, kumalizika kwa viumbe vyote. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kilicho katika mgongo wa ardhi hii, kila kilichoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kitu ambacho tutasema kinyume chake, ila sote tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu man alaiha fan, kila kitu kitaondoka katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika yako wewe Muhammad utakufa na wao pia wote watakufa, wote wataondoka katika dunia. Waislamu, siku tatu zilizopita nyuma tumepata msiba wa shekhe wetu, khatibu wetu, mwanadarsa wetu, anaendesha darsa zetu hapa msikitini, lakini tumeshamzika sasa hivi ni marehemu shekhe wetu Sheikh Khamis Khair Hassan. Waislamu, huu ni wajibu wa kila mmoja, itakapofika muda wake ataondoka katika ulimwengu. Lakini unaondoka ondokaje? Umejiandaa vipi kwenda huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunapata ibra gani? Tunapata mazingatio gani pale tunapowaona wenzetu tunawapeleka katika makaburi, pale tunapokuwa katika majumba yetu tukiwakosha wenzetu, pale tunapowavesha sanda wenzetu, pale tunapowasalia wenzetu, tunapokusanyika pamoja katika makaburi kwa ajili ya kuwazika wenzetu, nini tunazingatia katika nafsi zetu? Akili yetu inatufahamisha kitu gani? Je, wao walizidiwa na maradhi tu? Wao walikuwa madhaifu tu? Wao hali zao ilikuwa si nzuri tu? La, sizo hivyo, bali kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Waislamu, haya mauti hayakimbiliki. Mauti mwanadamu anayakimbia, lakini mauti yanakukimbilia. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sema waambie hao hayo mauti ambayo wao wanayakimbia, kwa hakika hayo mauti watakutana nayo.
Fanya utakavyofanya, pita utakapopita, lakini ukumbuke kuna siku utaondoka katika ulimwengu. Kuna siku utaondoka katika ulimwengu, utaacha kila ulichokitenda, kila ulichokichuma, kila kitu utakiacha katika dunia. Utaondoka wewe na nguo yako, nguo ambayo lau kama sasa hivi katika uhai wetu tutaambiwa hii nguo tuveshwe tuvae, basi sifikirii kama kuna mtu yuko tayari aveshwe ile nguo kama inavyoveshwa. Ambiwe tu tunafanya majaribio tu, ni ngumu sana. Basi utaondoka katika dunia ukiwa na nguo yako hiyo sanda tu. Watu watarudi majumbani kwao, watu wataendelea na harakati zao, wewe utabakia wewe na Mola wako ukiwa katika maisha ya kaburini. Waislamu, haya ni maisha mazito na maisha magumu. Hutambui lini kitasimama kiyama, lini utasimamishwa upate kutoka katika hiyo kabri uje kujua. Hutambui hilo jambo. Waislamu, mauti ni wajibu kwetu kwa kila mmoja. Namna mauti yalivyokuwa mazito na namna mauti yanavyotisha, tukumbuke kifo cha Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilipotoka taarifa ya kwamba Bwana Mtume amefariki, masahaba wakapata taarifa. Saidna Umar ibn al-Khattab akapata taarifa ya kwamba Mtume amefariki, akatoka moja kwa moja kuelekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku akiwa anasema kwa mfadhaiko na mtikisiko wa mauti. Basi alifadhaika, ikafika muda anasema, yoyote ambaye atasema Muhammad kafa, basi huyo atakwenda yeye. Watu wakafadhaika, Mtume ameshafariki, lakini Omari naye huku analeta maneno haya. Ghafla akatokea Saidina Abubakar, akazipata zile habari, kapita kumwangalia Bwana Mtume Muhammad sallam. Saidina Abubakar alipotoka akasema, akasoma aya pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wama Muhammadun illa rasul. Muhammad hakuwa isipokuwa ni mtume, lakini Muhammad ni binadamu. Ikiwa Allah akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, na yeye yumo. Walishapita mitume kabla yake.
Ikiwa Muhammad amekufa au ameuawa, ndio mtarudi katika visigino vyenu, mtarudi katika ibada zenu za nyuma. Basi Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu anasema, wakaanni lam atlu hadhihi al-aya, nikaona kama kwamba hii aya sijawahi kuisoma, kama hii aya siijui, kama mimi sijaisoma, lakini ni aya katika Qur'ani ipo. Ule ulikuwa ni mfadhaiko. Waislamu tutambue kuna siku tutaondoka katika dunia, na huko tutatakiwa maandalizi. Wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Almautu haq, haya mauti ni haki. Wajaat sakratul maut bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, yatakuja haya mauti kwa sababu mauti ni haki, hata kama mlikuwa mnayakimbia, lakini mauti ndugu yangu Muislamu yatakufikia. Utafika wakati utaondoka katika ulimwengu. Kalla idha balaghatil hulqum wa antum hinaidhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allah subhanahu wa ta'ala atufahamisha pale roho itakapofika katika hulqum, wa antum hina idhin tanzurun, wakati huo tumekaa tunamtazama mgonjwa wetu, hali imekuwa si mzuri, tumeshahangaika vya kutosha, tunamchukua daktari huyu, tunamleta daktari huyu, kila mmoja na vipimo vyake katika kumpima mgonjwa, lakini wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Vyote tunavyomwangalia, vyote tunavyomhangaikia, Allah asema sisi tupo karibu zaidi, lakini nyinyi hamuoni. Wakati wake umekaribia, anataka kuondoka katika dunia, malaika wamemzonga, wapo naye, akizunguka huku anazunguka huku, dawa zote zimemaliza. Falaula idha balaghati taraqi, idha balaghati taraqi wa qila maraq wa dhanna annahu alfiraq waltaffat as-saq bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq fala saddaqa wala salla walakin kadhaba wa tawalla. Waislamu, hii ni siku mzito, hakuna mtu wa kuja kukusaidia isipokuwa ni amali zako. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku hii ndugu yangu haitakufaa mali yako ikiwa hujaitumia vizuri, wala hawatakufaa hata wale watoto wako ikiwa watoto hawa hukuwalea katika malezi yaliyokuwa bora, baada ya kuondoka kuja kukuombea dua. Tutambue hii ni siku mzito, ni siku mzito, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atafarikisha miili yetu na roho zetu na roho yetu. Roho itakuwa haipo, kitabakia kiwiliwili, kiwiliwili ambacho kimekosa nguvu. Kila kitu utafanyiwa, Utakoshwa, atakukoga ndugu yangu Muislamu, siku hiyo utakoshwa, atakuveshwa, utavishwa. Tukiangalia wakati tukenda kuwafanzia wenzetu, tunaona mambo ya kawaida. Tukisha kutoka pale basi yameisha, ile ibra tadabburi haipo. Dunia imetughuri, dunia tumeiweka mbele, tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala. La taghurrannakum alhayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Haya maisha ya duniani yasitudanganye kwa sababu ya pumzi tulizo nazo, kwa sababu ya afya tulizo nazo. Yasitudanganye haya maisha tukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, tukasahau ya kwamba kuna siku tutaondoka katika dunia, kwa sababu inna Allaha indahu ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Hakuna anayejua ndugu zanguni lini ataondoka. Hakuna anayejua mimi wapi nitakufa. Kila mmoja anajipangia maisha yake, kila mmoja anajipangia maisha yake kwa kupanga mipango yake ya baadaye, lakini hatambui hii mipango yangu, je, itafikia malengo? Mimi bado nipo duniani, hii mipango yangu itafika pale ambapo nimekusudia? Waislamu hakuna hilo anayelitambua. La tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi haitambui kesho itafanya nini. Tunaweza kutoka hapa msikitini, tumesali, tumekumbushana, ukasikia fulani ameondoka, tulikuwa naye msikitini, tulikuwa naye msikitini, tumesali pamoja naye, kweli tumesali pamoja, kweli katusalisha, pengine kweli katoa hutuba, lakini muda Mwenyezi Mungu alompangia aondoke katika dunia umefika, ameondoka. Kwa hii ni siri, ajua yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kwetu Waislamu twatakiwa kufanya maandalizi, kujiandaa na huko tunakokwenda. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Allah atuambia mtatujia mkiwa furada, ukiwa mmoja mmoja mmoja. Haya ni maisha, maisha ya upweke. Utaondoka peke yako, utatiwa katika kabri peke yako, utakwenda kujibu masala ukiwa peke yako, hakuna msaidizi isipokuwa amali zako. Hii Waislamu ni siku mzito, yahitajika tufanye maandalizi, yahitajika kufanya wingi wa kukumbuka mauti. Tuweni wingi wa kuyakumbuka mauti, kwa sababu almauti yati baghtatan, mauti yanakuja ghafla, yanakuja mara moja, hayatazami vision zako, Hayatazami labda umeacha watoto wadogo, labda umeacha vipenzi vyako unavyovipenda. Mauti yanafarakanisha baina ya mke na mume, baina ya wazazi na watoto. Kila mmoja ikawa na mapenzi kwa mwenzake, lakini yanapokuja mauti yanafanya tafrikhi, yanatutofautisha. Kila mmoja Waislamu atakiwa kufanya maandalizi, atakiwa kila mmoja kutoa darsa katika somo la mauti akiwa katika familia yake. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchunga na atauliziwa kwa kile alichokichunga. Tukae majumbani mwetu, tuzungumze na watoto wetu. Wanangu, mie baba yenu kuna siku nitaondoka katika dunia, lakini pia msiwe mnanipigia mahesabu tu kwa sababu ya kuja kurithi. Hata nyinyi mnaweza kuondoka, mimi ikawa nipo, kwa sababu mauti hayachagui mtoto, hayachagui mtu mzima, hayachagui rais, hayachagui mfalme. Kila mmoja ataondoka. Ni wajibu wetu kushikamana na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, kujengeka na ucha Mungu, ili yatakapotujia mauti basi tufe ikiwa tumekufa katika Uislamu, tufe tuende kwa Mungu tukiwa salama, tufe tuwe wacha Mungu, tufe tuingizwe katika pepo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala amsameh madhambi yake shekhe wetu alotangulia mbele ya haki, pamoja na ndugu zetu wote wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki, na sisi pamoja atusameh, lakini pia atupe mwisho mwema. Allah atupe mwisho mwema, siku tukiondoka katika ulimwengu tukakutane na Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa salama, tukiwa minal faizin. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wacha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amesema ni wenye kupata mafanikio, mafanikio mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni pepo Waislamu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, awajalie ushindi wenzetu ambao wapo katika hali ya vita kule Palestine, azidishie amani iliyopo katika nchi yetu birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannati faqad faz wa udkhila al-jannati faqad faz wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آل سيدنا Muhammad كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اتقوا الله واتقوا يوما الذي تحشرون فيه إلى الله فوجا تقفون بين يدي الله صفا صفا وتقرؤون الكتاب حرفا حرفا وتسألون عما عملتم سرا وجهرا، ثم يساق المتقون إلى الجنة وفدا وفدا ويساق المجرمون إلى جهنم وردا وردا، وأفعالكم من الله وعد ووعيد. قال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه، وارض اللهم عن أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الوفي وعن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم أصلح ولاة المسلمين، خصوصا منه رئيس Zinjibar دكتور حسن علي mwinyi. اللهم وفقه إلى العدل وجنبهم الجور والظلم والفسوق والعصيان. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والفحشاء والمنكر والجدب والحرب والقحط والطعن والطاعون والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين مع القرى عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم سلم بالحجاج والعمار إلى بيتك الحرام والزائرين قبر نبيك Muhammad الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.